Swala muda la kucheza saa 4 kweli ni swala la muda mrefu hatujacheza, lakini kuna mechi nyingi tunacheza saa 1 usiku na saa 1 mpaka saa 4 distance sio kubwa sana. Kwa hiyo ni hali ya hewa ya kawaida. Kwa hiyo kikubwa tu Watanzania na wana Simba kwa ujumla watuombee dua na wajitokeze kwa wingi kesho kwa ajili ya kutupa support. Kwanza niseme tu kwamba tunawashukuru sana tokea mechi ya kwanza mpaka kesho tunaenda kukamilisha mechi yetu ya mwisho katika grupu letu. Kikubwa waendelee kutusupport. Naamini support yao ni kubwa sana kwetu na kuelekea katika game yetu ya kesho, nafikiri kwa sisi wachezaji tunaambiana tokea tumeingia camp kuelekea mazoezi, tunaambiana kwamba kesho ndio mechi yetu ya msimu yani. Yaani kesho ni mechi ambayo sijui nisemeje, lakini kikubwa kwamba waendelee kutuombea dua na kubwa zaidi wajitokeze kesho kwa wingi kutupa support. Kikubwa game ya kwanza tumetoa na usuluhu wakiwa kwao, na aina ya makosa ambayo tuliyafanya mwalimu amesharekebisha. Nafikiri kuelekea katika game yetu ya kesho nafikiri tutafanya vizuri. Kwa hiyo na kizuri kwamba wapinzani tushacheza nao, kwa hiyo tumeona uzuri wao na tumeona madhaifu sehemu ya udhaifu wao. Kwa hiyo tushajipanga vizuri kwa ajili ya game ya kesho.
As you said, we are playing the last match in the group stage, and in this case, in our group, it has been a really tough fight between all teams. In fact, I think it's the only group where all teams still have chances to get qualified for quarterfinals, so that means how close we are from each other. And the good thing is that we are playing this decisive game at home with our people. We know it's not the best time, and the changes probably are not very good for us, but anyway, the good thing is that we have time to prepare the game, that players are ready, that mentally we are all ready. We know the huge importance for us and for our careers of this game. And tomorrow we know what we have to do. We know them well, as probably they know us. But here we have the advantage of being a really reliable team, playing at home, playing our style of game. And I think if we are stick to the plan, we are going to have many chances to bring some joy to our fans and to get the qualification for them.